Vikaragosi nyingi eh? Ile inakaa iko na vikaragosi nyingi sana. Bosi, hapa iko chonjo bana, hii area iko chonjo bosi, kwa sababu iko namna hii leo eh? Leo kuna watoto nimeagiza uletewe bosi, nimeagiza uletewe watoto wale vijana, na wamenipigia simu wakaniambia wanaleta wale watoto, lakini walipata mmoja peke yake mlemavu, na ni ulemavu yake si ile ya miguu, si ya mikono, si ya mgongo, kuongea hawezi ongea, ni bubu. Sijui kama hiyo itakusaidia bosi, juu hiyo ndo mlemavu peke yake imepatikana. Hiyo mlemavu itakusaidia?
Eti mlemavu vipi?
Kuna mtoto mmoja mlemavu haongei, ni bubu. Ehe, hiyo ndo kiwete ilipatikana peke yake. Sijui kama hiyo itakusaidia bubu, kama itakusaidia bosi.
Mlemavu ni mlemavu tu, tena yeye ni mlemavu, haijalishi ni mlemavu wapi. Hata kama hana kidole kimoja, basi pia yeye ni mlemavu.
Oh. Oh, kwa hivyo itasaidia. Ah, si basi iko sawa. Unajua mimi nataka usaidike haraka bosi, uweze kupigana na kile kikaragosi.
Unajua, tanzia mwanzo wangu wa kwanza kuifanya hii kazi, sijawahi bahatika nikanywa damu ya mlemavu wa aina hiyo.
Ehe. Mhm.
Vipi huyu naye amemtoa wapi?
Si wale vijana wangu wametafuta, niliwaambia walete. Hiyo ndio nilikuwa na wasiwasi nao juu sijaiona kama tumetoa imeleta mlemavu aina hiyo. Hata nilikuwa na wasiwasi sana nikukuelezea haya mambo. Nilidhania utaridhia hilo.
Wako wapi sasa hivi?
Wanakuja bosi.
Umewaeleza mahali ambapo tunafaa kupatana?
Ndio nimewaeleza.
Lakini pia nina uchovu,
Nyingi sana bosi, pole.
mwili wangu nahisi umechoka tena, sifikiri hata niendelea kutembea mimi, nataka tu nitulie.
Sawa bosi.
Sijui kana kwamba utawaambia watupate hapa ama itakuwa vipi, sababu mimi mwendo huo mimi siuendi nao tena, mimi sitembei,
Hapana bosi, hii area iko sawa.
mimi huko siendi, nimechoka
Mimi naona hapa iko sawa. Hata zile kamera za wale vile vikaragosi hawezi tupata hapa. Kama umeridhia hapa, mimi napigia hao simu, wacha niite hao. Waniletee hiyo watoto. Hey, jamaa, namna gani boss? Ehe. Unaona mahali tuliwachania? Teremka kidogo. Basi teremka na hiyo njia. Kuna mahali utatupata na bosi tumetulia. Uje hapo na uangalie nyuma yako usije ukafuatwa na yoyote.
tena kwa haraka.
Na uharakishe. Ndio. Hata hiyo mlemavu hiyo mwenye aongee hiyo bubu leta kuja na wote saa hii. Sawa. Ndio bosi. Ndio wako njiani wanakuja. Mimi nilikuwa na wasiwasi sana bosi.
Hapana tena, nguvu zangu zitazidi kuongezeka kila wakati, zinaongezeka kila saa, zinaongezeka.
Ehe. Ndio bosi.
Tena huyo mlemavu ambaye unaongea kuhusu huyo, tena mzuri huyo,
Ehe. Wewe ndio kiboko yao kumbe.
natamani wako mbali kweli?
Hawako mbali. Wanakuja sasa hivi bosi. Wanakuja sasa hivi. Na nimeomba kwanza achunge hiyo kipofu asijaribu kutoroka hata kidogo. Eh? Hiyo kiziwi amchunge zaidi. Asitoroke. Ikiwa hiyo ndio atakusaidia sana, niambie asijaribu kutoroka hata kidogo bosi. Eh? Kumbe kiziwi pia. Hata ile ingine kiziwi yenye hasikii pia ni mzuri kumbe. Kumbe pia ni kiwete. Nilikuwa nafikiria mlemavu ni kiwete tu. Na miguu na mikono hivi, miguu hivi.
Hamna.
Kumbe kama ni hao si basi nitaleta wengi. Mimi naona huko kwa vijiji bosi. Hata wazazi wao wametekeleza hao manake waongei.
Au kijana sijui naye amekalia vipi. Na nimemwambia tu njia ile ile asibadilishe. Eh? Asije akabadilisha ile ile njia. Kabla wale vikaragosi wajue tuko hapa. Na ile muuaji ajue tuko hapa. Eh? Mimi nataka vile wewe utapata nguvu uweze kutambua kile kikaragosi kile. Ah, ndio hao bosi. Washaingia, lalisha hapo.
Laza chini. One hao.
Ehe. Vipi? Ule mlemavu mgani hapa?
Mimi si tuko salama.
Okay. Leta huyo mlemavu, songesha hapa mbele. Huyo ndio bosi anahitaji zaidi.
Simamisha chakula changu hiki.
Ehe. Vijana wangu, mmefanya kazi mzuri vipi?
Poa.
Hapa mmejaribu kweli.
Tulikuwa tunafuata wale na
Umesema kwa ya kwamba hazungumzi.
Mali safi mmeleta kweli eh? Eh? Endelee kutia bidii sawa kijana? Endelee kutia bidii. Hata mkipata walemavu aina yoyote. Umesikia hata kiziwi ni mlemavu kumbe. Unajua mimi nilikuwa nafikiria mlemavu ni ule mkono wako hivi, mguu iko hivi. Kumbe hata kiziwi. Eh? Haya bosi ndio hiyo mali.
Hayo basi. Kazi nzuri sana. Tena mimi mwenzenu mmenifurahisha.
Ehe.
Kama mshahara wenu mimi nitawapa. Sawa. Kisha muendelee kufanya kazi vivyo hivyo. Tena mkipata mlemavu aina yoyote mlete kwangu. Nanielewa?
Ndio.
Tena hawa wawili hapo. Unajua ile kazi yangu ya kuuza figo na maini imesharudi.
Ehe, ehe. Imerudi bosi.
Nimepata watu ambao wanahitaji hivyo viungo. Sasa hivi nafikiria jinsi ambavyo nitakavyofanya.
Si basi bosi, tunaweza tenganisha hii kama ikiwa hii mlemavu, ehe, hiyo ndio itakusaidia.
Hii ndio ambayo itakayonisaidia.
Hii tutafute pesa ya kulipa hawa nayo basi.
Hii nayo itanipa pesa.
Eh. Naonelea hivyo. Sasa muwe mkileta namna hiyo, eh? Mnaleta mlemavu, hata mkipata walemavu 5 mkuje na 5, na wale wenye si walemavu mnakuja na 5.
Sawa.
Eh? Unaona? Ndio pia bosi anaweza kubalance vizuri, pesa yenu inapatikana. Ehe, nani hataki pesa hapa kwani? Bosi, ulionja hiyo pesa umesikia ni tamu?
Sana.
Eh? Ehe. Biashara nzuri sio nzuri?
Nzuri.
Eh?
Nzuri sana.
Simeridhia hiyo biashara eh?
Sawa.
Eh? Pesa unapata, hakuna ombaomba tena. Manake siku hizi ukitafuta kazi hamna. Eh? Kwanza kwenyu nyie vijana wadogo hamna kazi. Unangoja serikali ikupe kazi? Hakuna ngo. Kwa hivyo ni mtie bidii, sawa?
Ndio.
Mtie nini?
Bidii.
Ehe, si kwa vijiji watoto wamejaa. Wengine wazazi wengine wamewatelekeza. Eh? Iwe msichana, kijana, sawa? Ila mlete watoto chini ya mwaka 10. Sawa? Chini ya mwaka 15 mlete, sawa? Ehe. Bosi kwako sasa. Hivi tufanyie namna gani hawa?
Nataka kumtoa huyu kafara.
Kwa kweli.
Kisha mlishe funzo jinsi ya kutoa viungo.
Naam.
Huyu nataka mnitolee kiungo na ambacho nitakachowaeleza. Sijui mnanielewa?
Nakuelewa.
Kwani Nyie, bosi anaongea sauti zenyu hazisikiki. Hey, simkae kama mabonza. Hapa amefanya kazi nzuri. Eh?
Ndio.
Alafu wacheni niwaambie siri moja. Eh? Mchungane sana wakati mnaleta hii watoto, sawa? Wakati mnawachukua kule kwenye vijiji kutoka ya huko, mkileta mpaka mahali mmewambia mlete, eh? Mkae macho zaidi, sawa?
Ndio.
Manake kuna mtume na kuna kikaragosi, na pia kuna watu wengine wanachukua video, eh? Wakiwa wamejificha kule kwenye hiyo msitu, sawa? Wasije wakamfuata hata kidogo, wasikuje kuharibu biashara zetu, eh? Eh? Ehe. Sasa bosi afanye kazi zake. Hebu wewe songea hapa, huyu asije akajisikia amke atoroke, eh?
Ndio.
Ehe. Ehe.
Haya basi, mlaze hapa chini. Sina harakisha, sina muda wa kupoteza.
Hiyo basi. Nikusaidie vipi bosi? Hey, inataka kwenda wapi wewe? Wewe.
Huyu anatusumbua sana.
Hebu akae hapa namna hiyo. Hapa mmefanya kazi na inavyohitajika, eh?
Ndio.
Eh? Ila tu huko kwenye mtaa usiende kuambia kazi yako watu, sawa eh? Eh?
Ndio.
Usiende kuambia kazi yako nini? Watakunyonga huko huko tu. Unajua watu wengine wanafuata mahali wewe unatoa pesa yako. Ehe. Isijaribu kuwaeleza lolote. Eh?
Ndio.
Na mtoto yote mkishika msikubali aponyoke.
Hawezi.
Eh?
Hawezi.
Sijui mtakuwa mnapatia dawa ya kulala ya usingizi. Asije akamsumbua apige nduru kule. Eh?
Unajua kitu tunafanya.
Ehe. Bora mlete watoto wakiwa safe. Tena wakiwa hai.
Mababu, nimewaletea sadaka. Pia nami naomba muendelee na mzidi kunitia nguvu ili niweze kupambana na maadui zangu.
Unatusumbua sana.
Wewe. Hii ndio itachinjwa ya kwanza hii. Hii ndio utachinja ya kwanza hii.
Ndio.
Bosi kanyonga ile sasa.
Yeah.
Ehe. Huko mjaona mtu yoyote kweli eh? Hakuna mtu aliyofuata. Hebu chungulia nyuma hapo. Sikuwa kuna mwenye amekuchungulia. Eh?
Hamna.
Eh? Hamna. Hamna. Hebu chungulia pale. Huko na mahali naona isikuwe mtu ameweka kamera kule. Hapo ndani hiyo. Hapo.
Oh. Kamilisha yote bosi. Kamilisha yote.
Hey, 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 hey. Ni nini mbaya? Kaa chini, kaa chini kijana, kaa chini.
We nani?
Hey.
We nani?
Nini mbaya hapa? Nini mbaya?
Nauliza we nani?
Nini mbaya?
We nani?
Mimi ni ofisa OCS.
Ehe.
Nyinyi nani hapa?
Ofisa kutoka wapi?
Chini, chini kwanza, chini. Hawa
Nauliza hivi. Hiyo watoto ni wagonjwa, wewe ni nani?
ni wagonjwa hawa?
Ah, tumetoa kule chini bana.
Ni wagonjwa?
Ehe, imekutana nao huku chini kwa msitu. Wakiwa magonjwa wamepewa dawa.
Simameni, simameni kama ni wagonjwa.
We nani? We nani?
Mimi ni OCS.
Mimi mwenyewe ni askari pia.
Tafadhali, mimi ni OCS.
OCS kitengo gani? Ah, habari ya kuru.
Nzuri sana.
Eh.
Pia wewe ni afande?
Hata mimi ni afande bana, nimetoa hiyo watoto huko chini, imekidnapiwa kule chini. Hata imepewa dawa.
Ah.
Nimeshaagiza gari inakuja kuwachukulia.
Oh, ah, poleni sana, poleni sana.
Eh? Eh?
Anabembelezwa huyu eh?
Eh.
Oh.
Anajaribu kujaribu kama atapumua. Manake hiyo ndio ilikuwa hali mahututi sana.
Oh, iko sawa, iko sawa.
Eh?
Unajua hii msitu nimesikia habari ya watoto wana
Sisi wenyewe tumetoka kule chini huko. Eh?
huko chini.
Huko chini ndio watoto wanapelekwa kule chini. Eh?
Oh.
Eh, hujui namna hiyo?
Mimi nimesikia watoto wanachukuliwa huku wanatolewa figo nini?
Wacha nikwambie kuru.
Eh.
Ile kazi inafanyika hapa hii kijiji.
Eh.
Eh? Maajabu iko pale.
Eh.
Eh?
Na mbona huyu anaangalia hivyo?
Si nimeshangaa, nimestuka sana manake huyo mtoto anamjua.
Ni kustuka eh?
Eh.
Eh, nyinyi ndio mlikuwa mmewabeba ama?
Eh? Hiwa vijana hii ndio imetusaidia kubeba kutoka kule.
Eh, sisi ndo tumewaleta.
Haki mmefanya vizuri.
Nikaambia walete hapa karibu, mahali gari ikikuja itaona, manake gari nimeitisha huko kwa station walete.
Eh. Eh. Eh.
Eh.
Oh, iko sawa, iko sawa.
Wakaniambia ikisikia ambulance kijana moja ikimbie, hii vijana ikimbie ionyeshe mahali iko.
Eh, we, ni hii mambo ya watoto kushikwa kwa hii msitu ni ukweli?
Nilichokuwa nataka kufanya nacho
Eh.
Ah?
Eh.
nishakimaliza. Sasa hivi naomba
Kunaenda aje huku?
mumchukue, nendeni kamtoe figo. Nina haja nayo tena kwa haraka kabla hajazimia.
We.
Eh, kuru.
Unajua we ni mwenzangu, sasa sijaelewa ni nini mbaya nini?
Kama nini?
Mbona anapelekwa huko?
Sasa wewe kwani wewe ni askari ya wapi? Hujasikia mambo ya biashara za watoto wewe?
Nimesikia.
Ehe.
Kwa hivyo unamaanisha nini?
Inamaanisha nini? Hujasikia mambo ya biashara za watoto hapa kwenye hii msitu?
Nimesikia mambo ya biashara ya watoto.
Ehe.
Kwa hivyo ndio inaendelea ama?
Kama ikiendelea, wewe mwenyewe unafanya nini hapa?
Ah, unajua mimi nikiwa huko juu nimesikia kuna vile watoto wanapotelea hapa ndani na wanaenda kabisa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo sijajua shida ni nini na nakupata huku pia wewe. Kwani kuna shida gani?
Wewe kama ni askari, wewe ni askari kule. Sawa? Kwenye kitengo.
Eh? Za kula figo huku nini?
Eh? Kwani figo sio nyama?
Eh.
Eh?
We, alafu nikuulize.
Eh, kuru. Eh. Ehe.
Kunaendanga aje?
Sipendi kabisa na sipendi.
Eh?
Kunaendanga aje?
Usidhubutu. Pumbavu wewe.
Hapana powers gani?
Unafikiri sikufahamu? Mwenzangu kwenye biashara. Njoo hapa. Njoo hapa. Mimi binadamu kama wewe. Njoo hapa. Unafikiri sikufahamu?
Mhm. Unamfahamu kweli?
Akili zake nimeshazisoma.
Ehe. Ndio bosi.
Ni kweli ulichokisema kwa ya kwamba unafanya kazi kule kwenye serikali. Hujakosea baba.
Ehe.
Lakini kudhubutu kujifanya kwa kwamba wewe ni mtu mzuri, mtu mwema, anayejua kitu na ambacho Mtoto mwenzangu, muuza kipigo mwenzangu, vipi?
Ehe.
Ah, ah, kumbe.
Kumbe namna hiyo kuru.
Okay, sawa.
Ehe.
Sasa